Yes, sir, ladies and gentlemen, it's the Mr. Official Lorenzo Mnyamo chini mtangazaji wa EPA TV. Ni EPA TV ambayo inakuletea habari KMKM SA na utaenjoy sana mambo mengi ikiwa nasi. Ungana nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Ase ndugu yangu ambao huja sub channel yetu ya EPA TV, ni muda wako pendwa kusabu ili unapata video zetu zinatoka siku kadha wa kadha. Bana, hii ni story ambayo inakuja kufunza mambo mengi sana. Imani utaenjoy sana ukiwa nasi. Ase Lorenzo Mnyamo G. Tuko na ndugu yetu hapa ALLY REC kama Swaga, Swaga Boy anakwenda kutupa story hapa, labda tuna mawili matatu atatujuza leo. Tuanze na salamu nyingine nafuata bye saizi kaka.
Salama, kwema kabisa, freshi sana.
Ni kwema. Mishe zinasemaje? Amani sana hizi.
Ndio.
Ase blaza, tunaona leo hivi upo nyumbani. Yamkini awali tulikuwa tunakuona kwenye mazingira tofauti na haya. Ya labda kuna yapi ambayo leo yamekurudisha nyumbani?
Unajua nyumbani ni nyumbani, unaweza ukazunguka kote kushoto kulia, lakini mwisho unarudi nyumbani.
Ndio.
Ya, ndio maana nimerudi nyumbani kwanza. Yeah.
Yeah, labda kuna yale, unajua kuna mtu ambaye alikuwa tunamzoea kwenye style moja au nyingine, ila amekuja nyumbani kutazamia mazingira ambayo tulionayo, unaweza ukasema blaza, kuna kitu amekuja kufanya au kuna amekuja tu kuzunguka tena narudi au vipi? Labda tungetaka tutambue umekuja kufanya kazi au vipi?
Ya, kusema kweli mimi kama nimerudi hadi hapa nyumbani kwa leo ni kufuatana kwanza na mziki wetu wa sisi wa upande wa Bolingo.
Ndio, ndio,
Kwa sasa hivi hapa nyumbani kwetu kambini, mziki wa Bolingo ni kama umeshuka sana, ni kama umepotea vile.
yeah, ndio,
Yaani kama nimerudi zaidi sana ni kumaanisha kwamba yani hata wale wasanii ambao waliobaki humu kwa upande wa Bolingo hawajaamsha mziki wa Bolingo.
ndio.
Na ndio maana sasa hivi mimi sasa nimekuja ni uamshe.
Ndio amerudi ALLY REC kama Ali ambaye tulimzoea kwenye nyimbo za Bolingo, alikuwa anazifanyia nje na mazingira ya hapa nyumbani, ila ndo umekuja kuziendeleza nyumbani baada ya kuona watu wa nyumbani wamezima au vipi?
Ya, wote wapo, lakini naona wote hawana shauku na kazi ambazo zinatuma sisi tunaishi mjini. Ndio maana nimerudi leo.
Labda wewe kwa miondoko ipi ambao huo unatarajia na unatamani kuona inafanyika, ambao labda wamezima kwa namna fulani, ambapo pale ulitaka wafanye ukaona wamepunguza kasi au wamezima, ukabidi wewe uje uamshe na uoneshe kazi ambazo unataka zifanyike?
Ya, kwa sasa hivi mziki kama mziki ni biashara, na ndio maana wengine wanafanya mambo makubwa sana kupitia na mziki.
Ndio.
Sasa mimi kwa upande wangu mimi naweza kaongea kwamba kwenye upande mziki wa Bolingo aswa sana umeshuka sana asilimia kubwa sana.
Yeah.
Na kuja kuamsha mziki wa Bolingo pia na kuangalia soko ya mziki sasa hivi iko wapi ya mziki.
Ndio. Yeah, vile vile ukiangalia tasnia ya mziki ya hapa, sanaa ambayo inafanyika hapa nyumbani, yamkini kuna mambo baadhi ambayo watu wengi ukitathmini mziki wa Bolingo hapa nyumbani hautembei, na mziki unaotembea hapa ni mziki wa nyumbani, yani Bembe to the world, ambao wasanii wa hapa wanafanya sana kwa nyimbo zao zinatembelea hapa hapa mazingira ya nyumbani, ambapo hata sehemu zingine mziki hausikiki.
Ndio.
Na ukitazamia hicho kitu, kuna vitu ambavyo wasanii wanatakiwa kufanya kwa yani kubadilika, yani wabadilike, waachane mziki Bembe to the world, waimbe mziki wa kimataifa, si mziki wa sehemu moja. Labda kwenye kipengele hicho wewe unaonaje, labda kuja kubadilisha ndugu zako hao, au labda na wewe unapita kwenye njia hiyo hiyo?
Ya, kwenye upande huo, na ndio maana kama unaona kwenye asilimia kubwa mziki wa zamani wa hapa na wa sasa hivi kama umeanza kwenda unapotea. Zamani watu walikuwa wanaimba ndio Bembe to the world, unajua kibembe kile chenyewe OG.
Ndio.
Ila sasa hivi kwa watu ndio wanazidi kwenda wanaerevuka, wanaimba sasa mziki wa kimataifa. Na ndio maana umeona kwenye asilimia kwenye hizi siku hizi ambazo watu si unaona wametoa ma EP wa ma album ndio zinasikilika, ni nzuri sana, tunazipenda.
Yeah.
Ila wamezidi kwenda ki international, na ndio maana unaona tena mziki sasa hivi kama umekuwa unakuwa na asilimia ndogo sana, ila wakigundua hicho kitu kama wale watu wameelekea sehemu gani, watasema kweli mziki sasa hapa ndo unakuwa.
Yeah. Ila awali mziki ulikuwa hujakua, sasa hivi ndo unaelekea kukua.
Mziki ndo unaanza kuwa sasa.
Ya labda kwa kile kitu ambacho ulikuwa kuna tasnia ya mziki hapa nyumbani, kama unavyoelewa jinsi gani unavyotembea, na kuna mabadiliko kidogo, lakini si sana kama tunavyotaka kuona mziki hapo unavyotakiwa kubadilika, ila bado unatembea na zile zile nyendo. Labda wewe ungekuwa una jambo gani la kuwashauri ndugu zako?
Yeah, cha kuwashauri ndugu zangu wote wenye familia ya mziki ambao wanafanya kazi na wanaona wanapata mafanikio kwenye mziki, ni kuwashauri tu, natoa ushauri kwa ndugu zangu ili tukae vizuri, tufuate kwanza biashara ya mziki inaendaje.
Na nyingine zaidi, tufanye mziki wa international. Isiwe mziki wa kusema ndio kwa sababu sisi ni Wabembe. Mziki tu ishie wa ubembeni tu. Hamna.
Yeah.
Fanya nini? Fanya mziki mwingine ili kila mtu mwingine akutambue, aseme kweli yule mtu amemaanisha kitu fulani kwenye lugha ndogo tu ya Kiswahili ambayo inasikilika na
Yeah. Lugha ambayo ipo ki-international labda vile, si unajua Swahili ni lugha ambayo ipo international.
ndio.
Sehemu nyingi, tabaka nyingi za ya kubadilika kwa wasanii. Na kwa hayo ambayo umeongea ni yako sawa, labda kwa machache zaidi ambao wewe labda unaelewa labda kwa nini nani mziki unashindwa kubadilika kwa haraka kulingana na wasanii wetu, labda wewe unaelewa ni kwa nini?
Wasanii wetu kwa kifupi tu hawabadiliki tu. Mimi nitachukua tu mfano mfupi. Unaona Diamond?
Ndio.
Unaona jinsi anavyotembea?
Yeah.
Anavyofanya collab ndio anatembea international. Unaona jinsi anavyotembea anafanya kazi.
Yeah.
Yule jamaa mimi namchukiaga lakini mimi nampenda kikazi zaidi. Unamwona Fally Ipupa?
Ndio.
Alikuwa anaimba rumba ya Kongo lakini hadi sasa hivi unamuona msimamo wake uko wapi? So unaona ni international zaidi. Ni mfano tu hiyo watu wawili ndio nimekuchukulia.
Yeah. Ya, ni kweli. Na kingine mojawapo vitu ambavyo vimekuwa na faida kwetu kwa wasanii wa hapa ni kidogo kwako kuna uafadhali kulingana na mambo ushayafanya mengi, ni umebadilisha mikakati mingine kuweza kutoka hapa na kuelekea sehemu baadhi ambazo zinawapelekea wasanii wengine kukwamia sehemu moja na kuendelea kuiga ya style moja, lakini kwa unavyokuwa unabadilika, unatoka hapa unaenda sehemu zingine mbalimbali, unatoka hapa unaingia town nini, unaenda kubadilisha kuangalia mziki unatembeaje, na labda wewe umejifunza nini kwako kulingana na kazi ambazo umeshazifanya nje na hapa na zingine ambazo ushazifanya hapa hapa, otherwise ni vile ambavyo unavyochukulia mziki ulivyo.
Kwa sasa hivi bwana, mimi muziki ndo maisha yangu kwanza.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mtu kwanza wanasemaga siku zote ukitembea ni lazima utajifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui kupitia kile kitu ambacho una nia nacho na unajua kesho kitakufikisha sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Muziki tu kubali kushauriwa, kubali kushauriwa, jiweke aujua hata kama unajua.
Ndio.
Mungu atakusaidia utaweza. Ndiyo, hata kama wanasemaga kazi na dawa hiyo inakuwa ni ya baadaye sana. Lakini kikubwa tu ni mazoezi na kushauriwa.
Yeah.
Basi itakuwa imependeza sana.
Sawa. Na tukiachana hapo yamkini, tukiachana na hayo, tuje kuzungumzia mziki wako sasa hivi. Kuna nyimbo kadha ambazo tumeweza kuziona mtandaoni, YouTube zipo, na labda ni nyimbo hipi ambayo unaandalia watu, labda collaboration nini, nyimbo ambazo watu hivi soon wanakuja kuzipata kwa ladha tofauti na ile ambayo wamezoea.
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana nimesema inabidi uende ki international zaidi. Ila mimi ni Mbembe, siwezi nikaacha hata lugha yangu hata iweje hata ki international. Bora niweke tu hata kalugha kidogo aseme kweli amemaanisha kitu fulani. Yeah, kuna ngoma nimeandaa mimi na Auto Music.
Ndio.
Yeah. So ni tu hapa inatoka nikizani majuzi tu hapa tarehe 23 ametoa ngoma yeye na Bel 9.
Yeah.
Nasubiri kwanza tuangalie inaendaje, maana nisije kumharibia naye soko. Sisi yote anachokitaka na mimi pia ndo ninachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo nasubiri tuangalie kama itafikia sehemu gani. Ikifika hatua pia watu watajua kila kitu itakuwa fresh.
Ndio. Na kulingana labda na kazi ambayo umefanya na Auto, labda imekugharimu kiasi gani cha fedha kulingana na umbali na mazingira yalivyo?
Ya mazingira ndio ni lazima ikugharimu zaidi sana, maana si unajua unaweza kaingia studio hapo unafanya tena utatuma tena zile details zote unaagiza kule tena akimaliza tena ndo anakuja kwa na mix au kule kule ana mix au vipi, ndo kitu kama hicho.
Ndio.
Kugharimu ni hela nyingi, siwezi nikapenda kuongea eti ni hela kadhaa. Mimi sitakagi mambo ya hivyo.
Na labda wakikutathmini wanajua ALLY REC Maswaga se, na kwa swaga zako sasa, tukiachana na masuala mengineyo labda ya kimziki na nini, tuje kuzungumzia swaga ambazo watu wanasema ALLY REC ni mzee wa swaga sana. Labda ni kwa mtazamo upi mpaka watu wanakuchukulia kuita ALLY REC Maswaga, kwa sababu swaga gani unazozifanya labda?
Yeah. ALLY REC Maswaga nikizani ukisema tu ALLY REC Maswaga na ukiniangalia tu gisi nilivyo ndo kama gisi nilivyo.
Ni kwa mchapio yani.
Yeah. Mwanamuziki ni mtu unapaswa kwanza kujipenda.
Bwana, mimi leo nitaongelea vitu viwili. Sitaki kuongelea mazingira ya mwili mzima wala nini sijui nini. Naongelea tu sana simu uliyotumia labda vinagharimu shilingi ngapi.
Bana, hii saa ni 300,000.
Ndio.
Sio saa ya mchongo ama vipi, hii saa ni ya 300,000. Imechukua dizim ni kama ina mwezi.
Labda tukizungumzia simu, simu ni macho hayo blaza.
Macho matatu tu kawaida.
Macho hayo blaza.
Macho matatu. Imechukua kama 1.5 milioni.
Dar es Salaam. Yeah.
Na tukiachana na hivyo vyote vitu, bana, watu wengi huwa wana shauku za kuona nyimbo zako kwa wingi, ila wanaona unatoa nyimbo unakuwa unawasikilizia, wanakuambia huyu jamaa anataka kuwa Alikiba au Diamond. Diamond ndio tunaona tunapiga nyimbo anakaa kimya, akija tena ni nyingine anaachia ni bomu, na akija ni bomu. Kwa hiyo unataka kuishi kwenye mazingira hayo, au labda kuna kipindi utawapigia hata nyimbo zinaenda hivi zinatembea hata zinaungana kama cheni hivi au vipi?
Ya, mimi nitakuwa na mfumo kama huo na Mungu akisaidia.
Yeah.
Naweza nikatoa hata EP hata albamu, ila EP naweza nikapangilia ndio kama nyimbo 7 8 inaweza ikatoka.
Yeah. Yeah, walisema hivi ALLY REC ni mtu ambaye huwa ana yani wasanii wa hapa anawadharau sana. Eh bana, kuna wasanii watatu labda tunataka tujue ni yupi ambaye unamkubali zaidi. Kuna Dick Real, P-Boy na Nyagoman, labda ni yupi ambaye unaweza kufanya naye kazi, yani una appreciate kwanza kazi zake.
Bwana, swali ni swali la kawaida, ile ni swali gumu sana. Sema nini? Kwenye wasanii wote watatu mimi huwaga nawakubali sana. Wanafanya kazi nzuri na zina iti kabisa yani. Unasikia kweli kazi ni kazi kabisa, ukiangalia hata video hata audio, mashairi waliotumia nini fresh sana. Ila ndio wote wanajua.
Yeah, ndio ile wanakwambiaga hivi shule moja inaweza ikawa na wanafunzi 100 wote wana akili kabisa, lakini huwa mmoja wapo yupo na wa pili yupo hadi wa mwisho. Wao wanakuwa kabisa tabaka zinatofautiana.
Siku zote mziki kama mziki na msanii kama msanii ni mbunifu, inabidi uwe unabuni kila siku, wasikuzoe kwa ladha hii. Kwa hiyo mimi najua kwa katika wao watu watatu, kwa mtu ndio anaozidi kubadilika, ambaye namfuatiliaga kabisa na Nyago kabisa, mimi huwaga namkubali.
Unakubali sana kazi za Nyago.
Nakubali kazi zake.
Labda vipi umeona EP ambayo ndugu yetu Dick Real aliweza kuiachia hivi karibuni? EP yake unaweza ukaizungumzia kwa namna gani au nyingine?
Yeah, EP yake ni nzuri sana, imekaa vizuri maana kwenye EP yake hakuna nyimbo ambayo nilipenda kama ile alimba na Nyago.
Yeah. Ni Nyago. Mbembe.
Mbembe ine nile mbembe mbonda.
Labda wewe nyimbo ile ilikufunza kitu gani na ulipendelea nini hasa sana? Yaani verse gani ulipenda?
Kwenye verse yote walimba vizuri. Kuna kitu pale kwenye Nyago aliimba.
Yeah.
Obe Afrika, obe Afrika, obe ige jawana bembe. Ah, obe to vitu kama vile, vitu vile kama vile vile vionjo vile. Ndio vitu vinahitajika sana.
Ndio ulipendelea zaidi. Ase ni jambo la heri, labda una lipi la kuachia ndugu jamaa na marafiki ambao wanafuatilia leo tukiwa live na EPA TV?
Ya, nilipendelea sana kile.
Una jambo gani la kuachia kama usi?
Ya, mimi kwanza nimependa na nimeshukuru sana kwenye kufanya interview kama hii.
Yeah. Ndio.
Ila nitashukuru, nitawahitaji sana mashabiki wa Nepa TV, EPA TV.
Yeah.
Zidi kufuatilia kazi zao na pia mzidi kufuatilia ALLY REC Maswaga, wazee wa kuvuta hewa.
Yeah.
YouTube sehemu yote ile utakuta kile kitu na
I say mpaka raha.
usishangae, ila kama mkawa kula ni ALLY REC Maswaga, kuna ngoma inakuja soon, inaangusha video yani hukumu. Kisha hiyo kuna kuja hiyo ngoma mimi na Uto, basi afu ndo mambo mengine yanafuata.
Okay, asante sana.
Thank you.
Yes, sir, ulikuwa na Mr. Official Lorenzo Mnyama, mtangazaji wa EPA TV. Na Mr. Official Lorenzo Mnyama, mtangazaji wa EPA TV. Hii ni EPA TV ambayo inakuletea habari KMKM. Ase ndugu jamaa na marafiki ambao hujasabu, eba ni muda wako pendwa. Ase tunashukuru sana kwa wale ambao walitufuatilia mwanzo mpaka hapa tumefikia mwisho. Thanks.